Tuangalie ukweli kuhusu dengi, dalili, athari na matibabu yake. Dengi ni ugonjwa wa kitropiki unaosababishwa na virusi vya dengi. Wengine wanaita dengue ama dengo, lakini kitaalamu unasomeka dengi. Mbu wa kike hasa anayefahamika kwa jina la Aedes aegypti ndiye anayesambaza virusi hivyo. Homa ya dengi pia hujulikana kama homa ya kuvunja mifupa kwa sababu inaweza kuwafanya watu wawe na maumivu makali hadi wakahisi kama mifupa yao inavunjika. Dalili kuu za homa ya dengi ni joto jingi linaloanza ghafla, pia maumivu ya kichwa, kwa kawaida nyuma ya macho, upele na maumivu kwenye misuli ya jointi. Jina la utani la ugonjwa huu ambalo ni joto jingi la kuvunja mfupa linaashiria jinsi maumivu haya yanavyoweza kuwa makali. Homa ya dengi hutokea kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni joto jingi, kisha joto kali na mwisho kupata nafuu. Tuanze katika awamu ya joto jingi. Kwa kawaida mtu huwa na joto jingi lililo juu. Joto jingi mara nyingi huwa ni zaidi ya digrii 40 Celsius degree. Pia mtu huyo anaweza kuwa na maumivu katika mwili wake wote na kuumwa na kichwa. Awamu hii ya joto jingi hudumu kwa muda wa siku 2 hadi 7. Katika awamu hii takriban asilimia 50 hadi 80 ya watu walio na dalili hupata upele. Katika siku ya kwanza au ya pili, upele huu unaweza kuonekana kama mwekundu kwenye ngozi. Baadaye katika siku ya 4 hadi ya 7, upele huu unaweza kuonekana kama ukambi. Madoadoa madogo mekundu, petikia, yanaweza kutokea kwenye ngozi. Madoa madoa haya hayatoweki ngozi inapofinywa. Madoadoa haya mekundu husababishwa na kapilari zilizochanika. Mtu huyo anaweza pia kutokwa na damu kidogo kwenye membrane za ute wa kinywa na pua. Joto hili jingi hupungua na baadaye kurudi kwa siku 1 au 2. Hata hivyo, mtindo huu hutendeka tofauti kwa watu tofauti. Kwa watu wengine, ugonjwa huu huingia katika awamu ya ukali baada ya joto hili jingi kuisha. Awamu hii hudumu kwa siku 1 au 2. Katika awamu hii, viowevu vinaweza kujikusanya kwenye kifua na fumbatio. Hii hutendeka kwa sababu mishipa midogo ya damu huvuja. Viowevu au majimaji hujikusanya na kukoma kuzunguka mwilini. Hii ina maana kuwa kiasi cha damu kitapungua na kusababisha ogani muhimu zaidi kutopata damu ya kutosha kama kawaida, kwa sababu ogani hizi hazifanyi kazi kikawaida. Pia mtu huyu anaweza kutokwa na damu nyingi na huwa kutoka mfereji wa tumbo. Chini ya asilimia 5 ya watu walio na homa ya dengi hupata mshtuko kwenye mzunguko wa damu, syndrome ya mshtuko wa dengi na homa ya dengi isababishayo kutoka kwa damu. Iwapo mtu amewahi kuwa na aina nyingine ya dengi hapo awali, maambukizi ya mara nyingine wana uwezekano wa kuwa na matatizo haya mabaya. Katika awamu ya kupata nafuu, viowevu vilivyovuja kutoka kwa mishipa ya damu hurudishwa kwenye damu. Awamu ya kupona hudumu kwa muda wa siku 2 hadi 3. Mara nyingi mtu hupata afueni katika awamu hii. Hata hivyo, wanaweza kuwa na muwasho mkali na kiwango cha upigaji wa moyo wa chini. Katika awamu hii mtu anaweza kujipata katika hali ambako viowevu vingi zaidi hurudishwa. Iwapo ugonjwa huu utaathiri ubongo, huweza kusababisha kiwango cha fahamu kilichogeuka, ambako kufikiria, kufahamu na tabia za mtu zinaweza kuwa tofauti na za kawaida. Kuna aina 4 tofauti za virusi vya dengi. Mtu anapoambukizwa na mojawapo ya virusi hivi, basi yeye amepata kinga dhidi ya aina hiyo maishani mwake. Hata hivyo, atakuwa amekingwa dhidi ya aina hizo zingine 3 kwa muda mfupi. Ikiwa baadaye atapata mojawapo ya hizi aina 3 za virusi, ana uwezekano mkubwa wa kuwa na matatizo mabaya. Kwa kawaida matibabu huchukua siku 3 hadi 7. Mgonjwa asipotibiwa virusi huendelea kukomaa na kuwa wakali. Homa hii ikishakuwa kali husababisha kupungua kwa plateleti za damu ambazo husaidia damu isiwe nyepesi kiasi cha kuvuja. Kwa hiyo waliokuwa na plateleti ndogo sana za damu huwa wanavuja damu. Hakuna dawa ya chanjo inayofanya kazi kuwakinga watu dhidi ya virusi vya dengi. Kuna mambo machache yanayoweza kufanywa ili kuwakinga watu dhidi ya homa ya dengi. Watu wanaweza kujikinga wenyewe dhidi ya mbu na kupunguza viwango vya kuumwa. Wanasayansi pia hupendelea zaidi upunguaji wa makazi ya mbu unaopunguza idadi ya mbu. Mtu anapopata homa ya dengi, kwa kawaida anaweza kupata nafuu kwa kunywa viowevu au vimiminika vya kutosha, mradi ugonjwa ungali katika kiwango cha chini au kiasi. Ikiwa mtu ana ugonjwa mkali zaidi, anaweza kuhitaji kupewa viowevu kwa njia ya mishipa. Hapa ni viowevu vinavyopeanwa kupitia kwenye mishipa.
Kupitia sindano na tubu au kuwekwa damu kwa maana ya kupewa damu kutoka kwa mtu mwingine. Dengue imekuwa tatizo la kimataifa tangu vita kuu ya pili ya dunia na ni kawaida katika nchi zaidi ya 110, hasa katika bara la Asia, Amerika Kusini na Afrika. Tangu miaka 1960 watu wengi wamekuwa wakipata homa ya dengue. Kila mwaka kati ya watu milioni 50 basi watu 528 huambukizwa na takribani watu 10,000 hadi 20,000 hufariki kwa ugonjwa huu. Watu wanatafiti dawa ya chanjo na tiba ya kutibu virusi hivi moja kwa moja. Pia watu hufanya mambo mengi tofauti kwa makusudi ya kujaribu kuangamiza mbu. Maelezo ya kwanza ya homa ya dengue yaliandikwa mwaka 1979, mapema katika karne ya 20. Wanasayansi waligundua kuwa ugonjwa huu husababishwa na virusi vya dengue na kuwa huenezwa na mbu. Kuna baadhi ya dawa ni hatari sana kunywa wakati mtu anapoumwa dengue. Paracetamol na maji mengi husaidia sana mtu kupona. Kumwona daktari ni jambo muhimu kwa sababu uwezekano wa kuwa na dengue na ugonjwa mwingine wenye dalili zinazoendana kama malaria, kwa hivyo kushindwa kuugundua. Makala hii imeandaliwa na Noel Juveno Munishi, mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5, chuo cha Herbert Kairuki Memorial University. Kwa mawasiliano namba za simu 0767791855. Pia usiache kuita marafiki kusikia kuhusu hali ya maumivu makali kipindi cha hedhi na namna ya kupunguza bila kutumia dawa. Pia kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu karibia vifo vyote vya saratani ya shingo ya uzazi yenye kuwapata zaidi ya watu 250,000 kati ya watu zaidi ya milioni walioathirika. Hivi vingezuilika kama njia sahihi zingejulikana kwa wanawake wote na kufanyiwa kazi. Njia hizo ni kama chanjo dhidi ya HPV kwa wadada na upimaji katika hatua za mwanzo. Elimu ni silaha muhimu katika vita hii. Kwa ushauri na dondoo za afya, wasiliana na Noel Juveno Munishi kupitia namba 0767791855. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti na kushukuru sana kwa kunichagua. Lakini leo nina maombi machache tu kwako. Cha kwanza, kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yangu, naomba usubscribe. Lakini cha pili, naomba unisaidie kushare links za video zangu pale utakapozipata. Lakini cha tatu, naomba utapofungua video yoyote katika akaunti yangu ya YouTube alafu ukaona kuna tangazo linatokea pale, basi na kuomba tafadhali, naomba usikate lile tangazo, yani usiskip ad, naomba uliangalie mpaka mwisho, kwani kwa kufanya hivyo utanisaidia mimi niweze kupata kitu chochote kidogo. Na mwisho kabisa, mimi nafanya matangazo. Unataka kutangaza na mimi? Unataka kutangaza na Davistar Mata? Au unataka kutangaza katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata? Basi nakukaribisha sana, na Mungu akubariki sana, awe na wewe kwenye kila kitu. Asante sana.